Wanafiki ndio wa kwanza kusema mngeifanya off camera, kwa sababu hamna akili, ndio mnaongea hivyo. Wewe unayesema tungefanya off camera, ungemtafuta huyu mama umsaidie kwenda hospitali. Lakini tunafanya hivi tukuoneshe ya kwamba kuna watu hapa nje, sio kila mtu anakuja kuambia anaomba usaidizi anakudanganya. Mimi simfahamu huyu mama, nimemwona wiki iliyopita. Mume wake alianguka kwa ghorofa second
Siki
akifanya nini?
akijenga
Kwa hiyo mume wako ni fundi,
ni fundi,
na baada ya kuanguka mwenye jengo alifanya nini?
hakufanya chochote, alitoroka. Venye alisikia walianguka, alitoroka.
Hadi wa leo
Hadi wa leo sijamuona.
hamjamuona, na ujenzi inaendelea hapo, ilisimama.
Hapana, ilisimama
So mume wako amekataliwa hospitali juu ya
juu ya pesa.
pesa ngapi?
Walikuwa wanataka 20,000 waanze kumtibu na sikuwa na hadi saa hiyo. Nikarudi na yeye kwa nyumba.
Unasikia wewe unayenitazama, hospitali ilikataa kumwadmit huyu mume wake kwa sababu ya 20,000, just 20,000. So amekaa kwa nyumba muda gani?
Pia kuna mwezi mmoja kwa nyumba.
Unasema alivunjika mbavu ngapi?
Mbili.
Mbavu mbili. So imagine mwezi mzima mtu kwa nyumba hana matibabu, alivunjika mbavu mbili. Wale unayesema tunafanya hivi ati ni uongo, unajua kuna mambo hili ati ni stay manage. Mimi simfahamu na itanifaidi nini ati nifanye tu kaujanja nipate pesa? Sasa pesa gani napata? Pesa gani napata? Hata hela ambayo naongeza hapa ni nyingi kuliko yenye imetolewa. Zile naongeza ni hela zako za mfuko. So umebakisha pesa ngapi?
Sasa niko na 7,000.
Uko na 7,000.
Ndio.
Maana ile pesa sadaka ile imetoa saa hii baada ya kwanza ni 3,000 na mia ngapi? 3,780. Sawa sawa. So tukikupega 3,000 pamoja na ile 7,000 uko nayo inakuwa elfu ngapi? 10,380. Shika hiyo. Sawa sawa. Nataka nikuongezee ile imebaki. Chukua hesabu hii. Hesabu hizo pesa. Simama pale, hesabu. Raha. Sawa sawa. Uone vile utakavyoongezea ya Uber. Najua Uber kutoka hapa mpaka tao sio gari, hata 1,000 utaenda nayo. Peleka mume wako hospitali. So nafikiria tumejaribu hadi tunaweza. Sasa mume wako anaenda hospitali.
Nimeshukuru sana. Mungu awabariki.
Barikiwe sana. Sasa ombi langu, mume wako atapona kwa haraka. Weka hizo pesa hapo zote na uondoke saa hii. Mimi sikutaki kwa ibada, enda uchukue mume wako mpeleke wapi? Hospitali. Nisikize mpendo na nitazama. Injili ihubiriwe kwa matendo na tumhubiri Kristo. Kuna watu wana mahitaji. Kama Mungu amekusaidia kidogo, wasaidie. So hatuwezi kunyamaza. Alikuja kuniona, I think ilikuwa Tuesday. Ilikuwa siku gani?
Tuesday.
Kwa Tuesday nilikuwa hapa kuja kuangalia hiyo choo. Kaja akanisimamisha. So niliangalia jinsi watu wameandika kwa kitabu, ilinivunja moyo. Nikajiuliza atakaa atachanga hivi mpaka siku gani?
Na mume anaumia. So Friday tena akaniona nikiingia kwa gari, nikamuuliza, akaniambia kuna hiyo 7,000, nikamwambia aje leo kanisani. So amekuja, sadaka yenye umetoa tumempa, si umeona na macho? Treasurer ameenda na hizo pesa, si umeona na macho? Sasa mimi hata sijui anaishi wapi, nimemuona hapa tu. So tumemlipia hiyo pesa ilikuwa inatakana apeleke mume wake hospitali saa hii, sio kesho. Wangapi wanakubaliana nami? Sasa wewe nenda, mume wako atakuona haraka, alafu ukimaliza utamleta tushuhudie. Nenda nyumbani. Kwa hiyo barikiwe sana. Amen. Barikiwe sana. Mungu akutendee mema. Kila mmoja tusimame.